Let's try that again. Good afternoon.
Tena. Habari za mchana.
I'm the one who is very, very stressed
Mimi ndiye ambaye na msongo hapa
because things always don't happen the way you had planned them.
kwa sababu mara nyingi vitu haviendi vile ulivyopanga.
So I'm very seriously stressed,
Kwa hapa nina msongo wa hakika,
running up and down.
nakimbia juu na chini,
But I want to thank the brother here for helping me.
lakini nataka kumshukuru ndugu yangu hapa kwa kunisaidia.
There are times in life you prepare.
Kuna nyakati katika maisha unajiandaa.
I've got a presentation on the story of Zacchaeus,
Nina wasilisho fulani la kisa cha Zakayo ambaye alijiandaa
who had prepared to go and see Jesus.
kwenda kumwona Yesu.
He was a very high-ranking officer.
Alikuwa ni mtu mwenye cheo cha hali ya juu.
He left his office to go and see Jesus.
Aliacha ofisi yake kwenda kumwona Yesu, lakini akakutana na vikwazo.
But then he met obstacles. He did not expect a crowd
Hakutegemea kukutana na umati
to challenge him because of his height.
kumpa changamoto kwa sababu ya ufupi wake,
But eventually he managed to overcome his problem,
lakini hatimaye aliweza kukabiliana na changamoto yake, akapata mti,
found a sycamore tree. He networked with a sycamore tree
akafanya urafiki na mti ule
to help him solve his problem.
kuweza kutatua changamoto yake.
So this has been my sycamore tree.
Kwa hiyo umekuwa ni mti kwangu.
I've networked with him,
Nimefurahi kufanya nimefanya urafiki na umenisaidia kuweza kukabiliana na changamoto yangu ili niweze kuwasilisha.
and he has helped me overcome my problem that I can still do my presentation. I am going to jump some of the slides
Nitaruka baadhi ya picha hapo
because I don't want to be remembered as the man who delayed the meetings on Friday.
kwa sitaki kukumbukwa kama yule bwana aliyechelewesha vikao au mkutano siku ya Ijumaa,
Because people have a way of remembering bad things only.
kwa sababu watu wana namna ya kukumbuka vitu vibaya tu.
So I will move as fast as I can.
Kwa hivyo nitaenda kwa kasi kadri nitakavyoweza.
The title of my sermon,
Kichwa cha somo la leo,
Redeeming the Self-Esteem of an African Child.
kukomboa ile hali ya kujithamini ya mtoto wa Kiafrika.
Part of this presentation, I did it at Loma Linda.
Sehemu ya wasilisho hii nilifanya kule Loma Linda.
Loma Linda does seminars or meetings for health professionals.
Loma Linda huwa wanakuaga na semina mbalimbali na mikutano kwa ajili ya wanataaluma walioko katika sekta ya afya.
But most of us from the GC were invited for the meetings.
Lakini wengi wetu tuliokuwa katika GC General Conference tulialikwa katika vikao hivi.
In one of the breakout groups, I was the one speaking.
Katika moja ya mikutano hiyo midogo midogo, mimi nilikuwa katika wazungumzaji
And I spoke on this title.
na nikazungumza habari hii ambayo nazungumzia leo.
I've cut it short that it meets the context of what we are talking about.
Nimejaribu kuifupisha ili iweze kuendana na muktadha wa kile tunachokizungumzia hapa.
I'm looking at my sycamore tree.
Mti wangu uko hapo.
Upon the completion of this presentation,
Tutakapohitimisha wasilisho hili,
the participant will be able to
wasikilizaji mtakuwa na uwezo wa kufanya yafuatayo.
discuss how the Bible respects different cultures.
Mtaweza kueleza namna Biblia inavyoheshimu tamaduni mbalimbali za watu,
Number two, the dangers of ranking cultures.
hatari ya kupangilia au kuzipangilia kwa thamani tamaduni mbalimbali.
Number three, identifying factors that will redeem the self-esteem of an African child.
Namba 3, kutambua vile vitu ambavyo vitakomboa ile hali ya kujithamini ya mtoto wa Kiafrika.
Don't think of the baby. Don't think of a baby.
Usifikirie mtoto mchanga.
We are all African children here.
Sisi wote ni watoto wa Kiafrika.
Certain things which happened in the past,
Pengine kuna mambo yalitokea huko nyuma
they are still lingering in our minds.
ambayo tunayakumbuka katika akili zetu,
And we need to be redeemed from those factors which haunt us behind our minds.
na inabidi tukombolewe kutokana na yale mambo ambayo yanasumbua akili zetu kutokana na historia.
Thank you for the beautiful songs we have been able to hear this morning.
Nashukuru Mungu kwa nyimbo mbalimbali njema ambazo nimezisikia asubuhi ya leo.
Powerful music, great voices.
Muziki wenye nguvu, sauti zinazosikika.
I just feel bad because the time is short. I cannot join the voices, but I'll see next time. But thank you very much for the voices we have heard today.
Najisikia vibaya, lakini wakati mwingine nitaimba pamoja nanyi. Nashukuru sana kwa uimbaji wa leo.
At the end of my presentation,
Mwishoni mwa wasilisho hili
I hope to show that no matter the Around the African child,
Natumaini kuwaonyesha kwamba haijalishi mtoto wa Kiafrika anazungumziwa kwa namna gani,
they can rise above the negative narrative and discuss who they really are, an African made in the image of God.
mtoto wa Kiafrika anaweza akainuliwa pamoja na kinaporudi nyuma. Pamoja na hali yote hasi au maneno yote hasi anayosikia mtoto wa Kiafrika anaweza kanyanyuliwa ili kuweza kujitambua vile yeye kama Mwafrika alivyo, mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu.
The words of these writers,
Maneno ya waandishi hawa,
that is the writers I have quoted from,
yani hawa ni waandishi ambao nimenukuu kutoka kwao.
should not be ascribed as mine.
Naomba msiachukulie kama ni ya kwangu.
I am only reporting public domain knowledge.
Mimi hapa nawasilisha kile ambacho kinafahamika kwa umma.
The knowledge that has been expressed by theologians and historians.
Ufahamu ambao umeelezwa na wanateolojia na wanahistoria.
I personally am a product of many missionaries who came into Malawi.
Mimi mwenyewe ni zao la wamishonari wengi waliokuja Malawi.
So here I don't intend to discredit any missionary because I am a product. In fact, some of my tuition were paid by missionaries.
Kwa hivyo mimi hapa sipendi, sina nia ya kuwabeza wamishonari kwa sababu mimi mwenyewe ni zao la wamishonari.
But I'm only reporting what has been reported by different authors.
Hapa ninawapatieni habari ya kile ambacho kimetangazwa na waandishi mbalimbali.
Number one, God works through culture.
Namba 1. Mungu anafanya kazi kupitia tamaduni zetu.
In his article,
Katika wasilisho
Interpreting the Old Testament,
kutafsiri Agano la Kale,
Craig Bowles on page 14 says,
huyu bwana Craig Bowles katika ukurasa wa 14 anasema
even the most uninitiated reader of the Bible
hata mtu ambaye haja uninitiated, hata msomaji wa Biblia ambaye hajatangulia katika Biblia
soon becomes aware that God's means of revelation are human.
anakuja kwa kugundua kwamba namna Mungu anavyofunua, yani Mungu anatumia njia za kibinadamu kujifungua.
God, that is, God does not reveal through things of heaven, but they are human.
Yes, Mungu anatumia njia za kibinadamu kujifunua au kuleta ufunuo, hata lugha anayotumia,
Even the language used, literature, history, culture.
machapisho, historia na tamaduni.
God reveals himself to human beings just as human beings.
Mungu anajidhihirisha kwa wanadamu kwa njia za kibinadamu.
Revelation comes to us through historical events
Mungu anajifunua kwetu kupitia matukio ya kihistoria.
and historical people and their culture.
Anatumia watu wa kihistoria na tamaduni zao.
Abraham was a human being.
Ibrahimu alikuwa ni mwanadamu,
And God reveals himself through the way Abraham lived.
na Mungu akajifunua kwa Ibrahimu namna Ibrahimu alivyokuwa akiishi.
In fact, Dr. Rodriguez of Biblical Research says,
Dr. Rodriguez kutoka katika Biblical Research Institute, taasisi ya utafiti.
when God revealed himself to the people of Israel,
Mungu alipojifunua kwa watu wa Israeli, wana wa Israeli,
he also used the culture done around the Israelites at that time.
alitumia tamaduni zilizokuwa zinafahamika kwa Waisraeli katika kipindi kile.
God did not remove Israel from the context where they lived.
Mungu hakuwatoa wana wa Israeli kutoka katika muktadha waliokuwa wakiishi humo.
No. He got ideas from there,
Alipata mawazo yake kutoka hapo,
but redefined it for the purpose of the Israelites.
lakini akayaeleza upya kwa kusudi la wana wa Israeli.
Because the Israelites did not live in an island.
Kwa sababu wana wa Israeli hawakuishi katika kisiwa.
They lived around people.
Waliishi wakizunguka watu.
Next. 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 As I said, next. Okay. No, let's go back. Let's go back. Let's go back. If you look at incarnation,
Ukiangalia namna Yesu alivyochukua binadamu,
when Christ became man,
Kristo alivyokuwa mwanadamu,
this Continues to show how God functions.
Hii inaendelea kuonyesha namna Mungu anavyofanya kazi.
Jesus becomes a human being.
Yesu anakuwa mwanadamu.
He eats our food.
Anakula chakula chetu.
He lives with us.
Analala na sisi.
He sleeps like a human being.
Analala kama mwanadamu.
He has got a mother.
Anapewa mama.
He has got brothers. He has got sisters.
Anapewa ndugu.
He is mankind.
Anapewa dada. Amekuwa mwanadamu.
God reveals himself to us through things we can understand.
Mungu anajidhihirisha kwetu kupitia vitu ambavyo tunaweza kuvielewa.
Christ could have come like an angel, a bright light, but that would be very foreign to us.
Kristo angaliweza kuja kama malaika, tena mwenye nuru, lakini ningekuwa ni jambo geni kwetu, tusingeelewa.
We would not understand. So Christ becomes common.
Kwa hivyo Yesu anakuwa mtu wa kawaida, anakuwa mmoja wetu.
He becomes one of us. That's how God functions.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
He comes to where we are.
Anakuja tulipo,
He becomes local.
anakuwa mwenyeji.
That's how God functions.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
The dangers of ranking culture.
Sasa tuna hatari gani za kuzipa hizi tamaduni ranking kwa Kiswahili ni nini? Unazipa madaraja, kuziweka tamaduni zetu katika madaraja.
I would like to begin this section of dangers of ranking culture
Ningependa kuanza sehemu ya hatari za kuweka madaraja katika tamaduni
by observing Omotade Adegbigin discussing on George W. Hegel.
Naomba nianze kwa kuangalia mjadala kati ya huyo Omotade na hilo jina mnavyoliona hapo na huyu Mjerumani anaitwa George Hegel.
Hegel was a German philosopher
Huyu Hegel alikuwa ni mwanafalsafa wa Kijerumani
who wanted to see Africa wiped out from the face of the earth.
aliyetamani kuona Afrika ikifutwa kabisa na kuondolewa katika uso wa dunia.
From Hegel's perspective,
Kwa mtazamo wa Hegel,
he saw Africa as unhistorical,
aliona Afrika kama bara lisilo na historia,
devoid of morality and political constitution.
lisilo na maadili na lisilo na katiba za kisiasa.
Hence, Hegel held the view that there was justification for Europe's enslavement and colonization of Africa.
Huyu bwana Hegel alikuwa na mtazamo kwamba hakuna sababu ya utumwa, ya biashara ya utumwa wala ya ukoloni hapa Afrika. Hakuna sababu ya kuwachukua.
He saw us as useless.
Aliona Waafrika kama si watu,
We don't deserve to live.
watu wasiostahili kuishi,
We don't deserve to be alive.
tusiostahili kuwa hai.
And in fact, he was even able to say that he was happy to see us completely destroyed because we are worthless as a continent in this world.
Alikuwa yuko tayari na alikuwa na furaha kusema kwamba Waafrika waondolewe kwa sababu hawana thamani katika dunia hii.
Kwabena Donkor,
Huyu bwana Donkor
who once worked at the General Conference in biblical research,
ambaye ashafanya kazi katika Conference School, katika taasisi ya tafiti za kibiblia,
presenting a paper at IAS,
alikuwa akiwasilisha andiko lake hapo.
and he was also quoting Hegel's views of Africa.
Alikuwa akinukuu hii mitazamo ya Hegel juu ya Afrika.
He says, the way Africans think, and that is Hegel, says, the way Africans think is so impoverished.
Anamnukuu, anasema kwamba Waafrika wanavyofikiri ni kimaskini maskini.
Africans' mind respect nothing.
Akili za Kiafrika haziheshimu chochote.
Left alone, Africans will destroy everything.
Wakiachwa wenyewe Waafrika wataangamiza kila kitu.
That's what Hegel thought about Africa.
Ndivyo Hegel alivyodhani kuhusu Afrika.
Consequently, Hegel said,
Mwishoni akasema
we abandon Africa to never mention it again.
tuachane na Waafrika, tusitaje kabisa Afrika.
It is not part of the historical world.
Afrika sio sehemu ya historia ya ulimwengu.
It does not evidence historical movement or development.
Afrika haionyeshi maendeleo yoyote katika historia ya wanadamu.
I mean, that's how people have thought about us for years.
Ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakitufikiria kwa miaka mingi.
And in the same paper, Donkor, talking of colonialism, writes that since Africans were seen as people without history and uncivilized,
Katika wasilisho hilo hilo, Donkor akizungumzia ukoloni anaandika, kwa kuwa Waafrika walionekana kama watu wasio na historia na wasiokuwa na ustaarabu,
when colonialists, they saw themselves as putting in order the minds of people, these Africans without history, without civilization, without organized minds.
Kwa hivyo wakoloni walijiona kama watu ambao wanawasaidia kuweka katika akili zao hawa Waafrika wasiokuwa, kuwajengea akili hawa Waafrika wasiokuwa na historia na wasiokuwa na ustaarabu.
That's what people thought of Africa.
Ndivyo walivyofikiria kuhusu Afrika.
Unfortunately, some of those thoughts still exist today.
Bahati mbaya, baadhi ya fikra hizo bado zinaendelea mpaka sasa.
Then comes post-colonial era.
Katika zama hizi baada ya ukoloni,
The Africans who championed this era
wale ambao walisimamia sana zama hizi walisema na
reasoned that since the colonialists came to order our minds,
kwa kuwa wakoloni walikuja kuongoza akili zetu,
because Africans were viewed as people without culture and history,
kwa sababu mlituona Waafrika kama watu wasio na historia na wasio na tamaduni.
post-colonialism was disordering the minds of Africans which had been ordered by the colonialists.
Hali ya baada ya ukoloni ni kuondoa yale ambayo wakoloni walitufundisha katika akili zetu waliowaleta.
That is, they are trying to help Africans to know that their minds were not disorganized. They were organized since all of us are made in the image of God.
Na hapa kazi kubwa ni kuwasaidia Afrika kuelewa kwamba akili zao hazikuwa hazina upangilio, yani hatukuwa na mpangilio katika, lakini tulikuwa nao kuanzia mwanzo kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Post-colonial era stressed
Baada ya ukoloni, fikra zilizoendelea
the value of African societies,
zilionyesha kwamba thamani ya jamii zetu za Kiafrika, ulimwengu, tamaduni
their world, their customs, their systems of knowledge, their emphasis on community,
na mifumo yao ya ufahamu na namna tulivyokuwa tunaishi katika jamii zetu
and their central religious values,
na maadili yetu ya kidini
practices, and attitudes.
na tabia zetu na mitazamo yetu,
There was nothing wrong with that.
hakukuwa na jambo baya juu ya yote hayo.
Next. When missionaries came to Africa, they used picture rolls,
Wamishonari walivyokuja Afrika walitumia picha zile za kufundisha watoto.
which seemed to communicate the idea that everything black was bad and everything white was good.
Zile picha mnazikumbuka, tulikuwa tunafundishia watoto masomo ya Biblia. Zilikuwa zinaonyesha kwamba kila kitu cheusi ni kibaya na kwamba lakini kila kitu cha cheupe au cha kizungu ni chema.
For example, the picture rolls portrayed Jesus and angels as white and the devil as black.
Kwa mfano, hizo picha unakumbuka kwamba zinaonyesha kwamba Yesu ni mzungu na malaika ni weupe, lakini shetani ni mweusi.
If we reason that heavenly beings are white, does sin make one black?
Kama tukikubali kwamba viumbe wa mbinguni ni weupe, je, dhambi inamfanya mtu kuwa mweusi?
Is this why Lucifer and his angels who were once white became black because of the process of sin?
Je, ndio sababu hii kwamba Ibilisi na malaika zake walikuwa hapo awali weupe, lakini sasa tunaona katika picha wamekuwa weusi kwa sababu ya dhambi?
If you are black, if you are a black sheep, you are bad.
Kama wewe ni kondoo mweusi, wewe ni mbaya.
Darkness black symbolizes evil.
Giza na weusi unawasilisha au ni kielezo cha uovu.
All these are being planted in the psyche of an African child.
Haya yote yamekuwa yakipandikizwa katika akili za mtoto wa Kiafrika.
In Australia, go and do your research.
Kule Australia akafanya utafiti, utaona.
And this used to happen in our Sabbath schools.
Na haya tumeanza kuona katika madarasa yetu ya shule ya Sabato.
You know, they had a picture of a white angel
Kulikuwa kuna picha ya malaika mweupe na malaika mweusi.
and a black angel. So when the kids came to Sabbath school,
Kwa hiyo watoto wakija shule ya Sabato,
if a child did something good,
kama mtoto akifanya kitu kizuri,
they gave me a picture of a white angel.
wanampa picha ya malaika mweupe.
This happened in our, happens, it used to happen in our church.
Hili jambo nimelishuhudia katika kanisa nililokuwa nikisali huko Australia, kule Australia.
In Australia, you can say Mfune told us,
Unaweza ukasema Mfuna alituambia
if a child did something bad,
kama mtoto alifanya kitu kibaya,
was given a picture of a black angel.
anapewa picha ya malaika mweusi.
And then other kids would say, oh, wow.
Na watoto wengine wanamzomea, oh, huyo.
Who wants a black angel? Who wants a black angel?
Nani anataka malaika mweusi?
Oh. This is happening in our Sabbath school.
Haya tulikuwa tunashuhudia katika shule yetu ya Sabato.
And the black kids in that community,
Na wale watoto weusi katika jamii ile
they are growing with a feeling that everything black is bad, but everything white is good.
wanakuwa wakifundishwa kwamba kila kitu cheusi ni kibaya, lakini cheupe ni kizuri.
After being baptized, missionaries gave Africans Christian names.
Baada ya kubatizwa, wamishonari waliwapa Waafrika majina ya Kikristo, na nimesikia mara nyingi
This I heard many times.
What's your name?
Jina lako nani?
My name is Billy.
Jina langu ni Bile.
Oh, is that your Christian name?
Hilo ni jina la Kikristo.
As if my African name, Mfune, is a devil name.
Jina langu la Kiafrika Mfune sio jina jema, ni jina la kiovu.
So because there was a feeling that African names, some of them came from superstitious activities.
Kwa sababu kulikuwa kuna hii hali ya kudhania kwamba majina ya Kiafrika yanahusishwa na mambo ya kiuchawi, ushirikina na uovu wa namna hiyo.
In my country, when a child is born, when the mother died,
Katika nchi yangu, mtoto akizaliwa na mama amekufa,
they will give the child a name, Masozi, meaning tears.
Watamuita mtoto Masozi, manake machozi.
So the missionaries would say, no, no, that's not right.
Kwa hiyo wamishonari wakasema kwamba hii sio sawa, lazima upewe jina la Kikristo.
You need a Christian name. Because that name is attached to something, superstition.
Hicho kijina ambacho umepewa kinahusishwa na kitu cha kishirikina kwanza.
Change. Some politicians saw this as Nebuchadnezzar changing the names of the four Hebrew boys in Daniel 1 as means of control.
Kuna wanasiasa waliona hii ni kama mpangilio wa Nebukadreza katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza, ambapo alibadilisha majina ya wale vijana wanne wa Kiebrania.
This
Waliona kama ni namna ya kuweza kutawala zaidi hawa watu.
plus many factors
Jambo hili pamoja na mengine mengi
slowly planted in the psyche of the African child
yakipandikizwa taratibu katika akili ya mtoto wa Kiafrika
that everything white is superior and everything black is inferior.
kwamba kila kitu cheupe ni kizuri, lakini chochote cheusi ni kibaya.
Post-colonial champions took advantage of this.
Wale waliokuwa na wale mashujaa waliokuwa wakisimama kwa ajili yetu baada ya ukoloni
Politicians began to help Africans
wakaamua kutumia jambo hili. Wanasiasa wakaanza kuwasaidia Waafrika,
to make Africans know that they are not second-class citizens.
wakaanza kuwasaidia Waafrika kujua kwamba wao sio wananchi au raia wa daraja la pili.
It's unfortunate that this did not come from the church.
Bahati mbaya kwamba hili halikutoka kanisani.
Very unfortunate.
Inasikitisha sana.
The ones who have the Bible, who know the Bible, is the politicians
Yaani sisi ambao tuna Biblia, ambao tunajua Biblia, ni wanasiasa.
who were fighting the battles for us.
Yaani wanasiasa wanatupigania wakati sisi wenye Biblia tulishindwa kusimamia jambo hili.
That listen, we are not second-class citizens.
Ni wanasiasa wakasimama wakasema kwamba sikilizeni, sisi sio raia wa daraja la pili, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
We are made in the image of God. But we as pastors, we just kept quiet.
Lakini sisi wengine wachungaji tukanyamaza kimya,
Maybe because missionaries gave us some money, some clothes.
kwa sababu wamishonari walitupatia pesa, walitupatia nguo.
And we said, if we begin to talk about these things, we are going to lose the privileges of getting money and food for our children.
Tukianza kuzungumzia haya mambo pengine tutakosa hizi faida za kuwa na hawa wamishonari.
But politicians were saying, no, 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 there's nothing inferior about being black.
Wanasiasa ndio waliosimama kidete wakakataa kwamba hakuna jambo baya la kuwa mtu mweusi.
Whatever color you may be,
Hakujalishi wewe ni rangi gani,
all of us have sinned and have come short of God's glory.
sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
There's neither Jew nor Greek nor Gentile,
Hakuna Myahudi au mtu au Myunani,
neither slave nor free,
aliye mtumwa au huru,
neither male or female.
au mwanaume au mwanamke.
And we may add, there's no black or white.
Na tunaongeza hapa, hakuna mweusi au mweupe.
For all of us in Christ, we are one.
Ndio katika Kristo sote ni wamoja.
And on the African instruments of worship being evil,
Na hata vyombo vyetu vya kuabudia wa Afrika, vyombo vya muziki kwa mfano, vilionekana kama ni zina uovu.
the Bible says, no eye has seen, no ear has heard, no heart has imagined what God has prepared for those who love him.
Biblia inasema jicho halijapata kuona, wala sikio kusikia, wala hajaingia katika akili ya mwanadamu yale ambayo Mungu amewaandalia wale wanaompenda.
As you can see,
Kama unavyoona,
politicians took advantage of the Westerners' approach of ranking African culture to the level of obscurity.
wanasiasa walitumia faida hii. Sorry, namba nyuma, namba. Wanasiasa walitumia wanasiasa waliamua kujifaidisha.
Let's go. Let's go.
Wanasiasa waliamua kujifaidisha.
Oh, okay. Oh, you see translating? Okay. No, of ranking culture to nothing.
Yeah, let me translate this one. Wanasiasa walitumia kwa faida yao ule mchakato wa wazungu wa kuweza kuweka madaraja ya Ya tamaduni mbalimbali za Kiafrika kwa mpaka wakafikia viwango visivyokuwa na maana.
Let's go. At Solusi,
Kule Solusi,
Solusi University has got a fence around it.
Solusi imezungukwa na fence na kuna ukuta, uzio mkubwa ukizunguka chuo.
Big fence. And there's one main gate of getting out.
Na kuna lango moja kubwa la kutokea.
Now, the law of the school
Sheria za shule
was that anybody driving out,
ilikuwa inasema kwamba yeyote anayetoka nje
their cars must be searched.
magari yao lazima yakaguliwe,
Just see what they are carrying.
Kuona wanabeba vitu gani.
And there were guards at the gates.
Na kulikuwa kuna walinzi getini.
Zimbabwe got independence.
Zimbabwe ilipata uhuru
Very, very much so by Robert Mugabe.
Na tukisaidiwa na Robert Mugabe.
And these were free people.
Na baada hapo tukasema sisi ni watu huru, tuko huru.
We're independent. We had many, several white teachers at Solusi.
Tulikuwa tuna baadhi ya walimu wazungu pale Solusi.
By then I was also a teacher at Solusi.
Wakati huo na mimi nilikuwa mwalimu pale Solusi, lakini mimi sio mzungu, mimi ni mweusi.
And I'm not white. I am black. I saw this thing many times.
Nimeona hichi kitu mara nyingi sana.
Our problem is that we are independent outside, but our minds are still captivated.
Tatizo ni kwamba wengi tunaonekana tuko huru kwa nje, lakini bado akili zetu ziko utumwani.
Because whenever a driver of a white vehicle came driving,
Kwa sababu ulikuwa unaona kwamba akija mtu anaendesha gari na ni mzungu,
the guards just opened the door and the white person just drove out.
wale walinzi wanamfungulia tu mlango na mzungu anapita.
When I come with my car,
Lakini mimi nikipita mtu mweusi lazima wanisimamishe, wataanza kunikagua.
they would stop me. Can we search your car? But the rule was one, every car going out must be searched.
Lakini kanuni ni moja, kwamba kila gari linalotoka lazima likaguliwe.
As Africans, we are not fully redeemed.
Kama Waafrika hatujakombolewa kikamilifu.
We talk of freedom, but down deep in our minds,
Tunazungumzia uhuru, lakini ndani katika vina vya akili zetu bado sisi ni watumwa, hatujawekwa huru.
we are still enslaved. We have not been liberated. My last point.
Pointi yangu ya mwisho,
Factors that will shape the redeeming of the self-esteem of an African child.
mambo gani ambayo yanaweza yakasaidia kuleta ukombozi katika akili
Now, the factors here, they are not exhaustive.
ya mtoto wa Kiafrika? Haya mambo ambayo nitazungumzia pengine sio yote, kuna mengine mengi zaidi,
They just want to whet the appetite
lakini nataka tu niwaonyeshe kidogo tu,
of an inquisitive mind
niwaonyeshe akili yako ambayo inatamani kujua zaidi, lakini unaweza ukaenda ukatafiti kwa kina zaidi.
that you can look in these things deeper. Let me tell you, friends, if we are not fully liberated,
Naomba niwaambie marafiki zangu, kama tusipowekwa huru kikamilifu,
no matter how we try,
haijalishi tunajaribu mara ngapi, haijalishi tumejaribu mara ngapi,
no matter how we try, we will only achieve this little
tunaweza tu tukafanikiwa kwa kiwango fulani,
when there's much to be achieved.
lakini kuna mengi zaidi ambayo tunaweza tukafanya tukafanikiwa.
Somebody said yesterday, the engineer who did his first presentation, he said people use even 1/10 of their capacity of their brains.
Kuna mtu alisema jana, yule mhandisi aliyetoa wasilisho lake la kwanza, tunatumia sehemu moja ya 10 ya uwezo wetu wa akili zetu,
And these are people who were never oppressed.
na hawa ni watu ambao hawakuwahi kukandamizwa.
What about us who were oppressed?
Je, sisi ambao tumetawaliwa
How much of the brains do we use?
hivi tunatumia kiasi gani cha ubongo zetu?
We always see the world through the lens of other cultures, not our culture.
Tuna mtazamo wetu wa kidunia unapitia macho ya tamaduni za wengine, kwa sababu tumekuja kuamini kwamba tamaduni zetu sisi hazifai.
Because our culture is inferior. I still remember my wife and I,
Ninakumbuka mke wangu na mimi
when we finished our studies at Andrews University,
tulipomaliza masomo yetu kule Andrews, chuo kikuu cha Andrews, tukirudi Afrika,
and we were coming back to Africa, my African friends were saying, where are you going?
wenzangu walikuwa wananiuliza unaenda wapi?
You are leaving America, going back to Africa.
Wale marafiki zangu kule Marekani wananiambia unatokaje Marekani kurudi Afrika?
You are going to suffer, man.
Unaendaje kuteseka Afrika?
You are going to suffer.
Utaenda kuteseka.
I said, guys, if there are people who are going to change Africa, there are people like us who have studied and must go back to Africa.
Nikamwambia sikilizeni, kama kuna mtu ambaye anaweza kubadilisha Afrika ni sisi ambao tumesoma, tunarudi Afrika kufanya mabadiliko.
I cannot remain here.
Siwezi kubaki hapa Ulaya.
I am proud of my culture. I am proud of my culture.
Mimi ninajivunia tamaduni zangu.
I am proud of being an African.
Ninajivunia kuwa Mwafrika.
So we came to Africa.
Na tukarudi Afrika.
I was at Solusi.
Nilikuwa Solusi.
Came to the division.
Nilikuwa nafanya nikawa division, nikawa kiongozi wa vijana.
As youth director. Then came to Malawi as union president.
Nikaenda Malawi kama mwenyekiti wa union.
Then went back to America at the General Conference.
Nikarudi Marekani kwenye conference kuu.
I found those guys in America still working in nursing homes with their PhDs.
Nikawakuta wale watu wako Marekani bado wanafanya kazi katika sehemu za kutunza wazee wakiwa na PhD zao.
For them, as long as they're in America, they are happy.
Wao wanadhani kwamba wakiwa Marekani wameridhika tu.
They don't care where they are working.
Kwa Marekani hawajali wanafanya kazi wapi.
I said, no, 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 no.
Nikasema hapana, ninajua mimi ni nani.
I know who I am. After we retired, we said, my wife, we are going back home to Africa.
Baada ya kustaafu nikamwambia mke wangu tunarudi Afrika sasa.
They said, why can't you retire here?
Watu wakasema kwa nini msistafie hapa hapa?
Why can't you retire here?
Kwa nini msistafie hapa hapa?
I said, no, no, no. They said, you are going to suffer.
Nikasema hapana. Wakaniambia utateseka.
I said, fine.
Nikamwambia sawa, nyie furahini Marekani, mimi naenda nyumbani, nina kazi ya kufanya nyumbani, sibaki hapa.
Enjoy America. I'm going back home. I've got a job to do back home. I'm not remaining here. Friends, we need to be liberated.
Marafiki, inabidi tuwekwe huru,
We need to be proud of our continent.
lazima tujivunie na bara letu.
We need to redeem the self-esteem of an African child.
Ni lazima tukomboe ile hali ya kujithamini sisi wa Afrika.
Speak proudly to our children about our continent.
Tuzungumzie hali ya kujivunia, tuzungumze mbele ya watoto wetu.
Be proud of our color.
Tujivunie rangi yetu.
Be proud of your accent.
Tujivunie hata kwa lafudhi zetu za kuongea.
I cannot speak like an American.
Mimi siwezi kuongea kama Marekani.
I'm an African.
Mimi ni Mwafrika.
And praise God, they speak like that.
Na namshukuru Mungu kwa hilo.
That's them. That's them.
Hao ni wao wanao Marekani.
But they should also be, I also be proud of the way I speak.
Na mimi najivunia namna ninavyoongea.
I am who I am. Next.
Mimi nipo vile nilivyo.
So, next. I have no time to discuss many things.
Sina muda wa kuzungumza mambo mengi.
The biggest problem which lays at the back of an African child's mind
Tatizo kubwa ambalo linazunguka katika akili ya mtoto wa Kiafrika
is the feeling of lacking a voice on the world stage.
ni ile kujisikia kama hakuna anayenisikiliza duniani, kwamba sisi ni Waafrika.
We are Africans. You know, it just hurts me. It just annoys me.
Na mimi hili jambo linanikera sana.
It annoys me when I see a little white child
Linanikera sana. Ninapomwona mtoto mdogo wa kizungu
walking in an African village.
anapoingia katika kijiji cha Kiafrika,
All the kids in the village,
alafu watoto wote kijijini wanakafuata kale katoto ka kizungu.
they follow that little kid. Oh, mzungu, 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 mzungu.
Mzungu, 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 mzungu. Wanakafuata katoto kale.
And I sit, man, I just gnash my teeth, man.
Huwa nang'ata meno na kasirika.
It just hurts me.
Inaniumiza sana.
Let those very same kids be taken to America.
Alafu ukichukua watoto hao ukawapeleka Marekani, hamna mtu anayewaangalia.
No one looks at them. Just Africans.
Ah, Waafrika hawa.
Just Africans.
Waafrika tu hawa.
Nothing to offer. Next.
Hawana la kutoa hawa.
Nothing to offer.
Hawana jambo la maana.
Next. Nothing to offer.
Hakuna jambo la maana.
What voice are our children going to hear?
Ni sauti gani ambao watoto wetu wataisikia?
Is it the voice of Samuel encouraging Philistines?
Je, ni sauti ya Samuel akipambana na Wafilisti,
Or the voice of Cain, which will bring discussion to our children?
au sauti ya Kain
Next.
ambayo ndio ikaenda kuleta uharibifu kwa watoto wetu?
Next. Next. I'll quickly run through my next. Number one, as I said yesterday, lack of resources around African child is their biggest advantage.
Jambo la kwanza nilivyosema jana, kutokuwa na rasilimali kwa mtoto wa Kiafrika ni faida kubwa kuliko zote kwake.
If you don't have it, it gives room for you to find it and discover it.
Kama hauna, inakupatia fursa au nafasi ya kwenda kuitafuta au kuigundua.
So lack of anything, of nothing, the lack of anything does not mean that you cannot find it. It gives you advantage to find it.
Kwa hiyo kutokuwa na jambo lolote haimaanishi huwezi kukipata.
Next. That's very important.
Muhimu sana.
Lack has its advantage.
Kwa hiyo kutokuwa nacho au uhaba una faida zake.
As I told you yesterday, my father said, let no one despise your shortness.
Kama nilivyowaambia jana, baba yangu anasema mtu yeyote asidharau ujana wako au kutokuwa nacho.
You may not be tall, but lack of height does not mean that you cannot achieve anything
Inawezekana wewe sio mrefu, lakini kutokuwa mrefu haimaanishi kwamba huwezi kufanikiwa na eti kwa sababu wewe ni mfupi.
because you are short. God can use you the way you are.
Mungu anaweza kukutumia vile ulivyo.
Next, next, next.
Kinachofuata,
There's a boy, there's a book back. There's a book which says The Boy Who Harnessed the Wind.
kuna kitabu kinachosema mtoto aliyevuna upepo.
It's a Malawian story of a boy who did things out of nothing, but his book has become a movie.
Huyu mtoto alifanya vitu akiwa hana chochote, lakini kitabu chake kimekuwa kama mpaka movie.
Born in poverty, out of school.
Huyu mtoto amezaliwa katika umaskini,
But the boy used his poverty around him and invented a windmill which was pumping water And then eventually this boy is known around the whole world, right from Kasungu, a very poor village.
Huyu mtoto alikuwa anaishi katika kijiji ambacho kilikuwa umaskini, hakuwa na chochote, lakini akavumbua namna ya kutumia upepo kwa ajili ya kutengeneza pampu ya maji na ugunduzi huu ukasambaa katika vijiji vyote.
The boy did not have it. I've seen you. The boy did not have it, and he created it.
Mtoto hakuwa nacho, lakini akakitengeneza.
Not having it does not mean that you cannot create it.
Kutokuwa nacho haimaanishi huwezi kukitengeneza.
That's our biggest problem.
Na hilo ndio tatizo letu kubwa.
The Bible does not say that what is in somebody's hand, but what is in your hand.
Biblia haiulizi kwamba ni nini ambacho kiko katika mkono wa mwingine, lakini ni nini ambacho kiko katika mkono wako.
This is God asking Moses, what is in your hand?
Ni nini ulicho nacho mkononi?
Use what is in your hand, and God is going to surprise you.
Tumia ulicho nacho mkononi na Mungu atakushangaza.
Bill Clinton says, I am happy I began my governorship in Arkansas,
Bill Clinton anasema, ninafurahi kwamba nilianza kuwa kama gavana kule Arkansas.
a very backward place.
Kule ni sehemu ambayo kimaendeleo iko nyuma sana.
Because in a small place like Arkansas,
Kwa sababu kwenye sehemu ndogo kama Arkansas,
when you light a matchstick,
unapowasha kiberiti,
because it's very dark, a matchstick becomes very bright.
kwa sababu ni gizani sana, kiberiti kinakuwa kina nuru kubwa.
But if I was in New York,
Lakini anasema kwamba ningekuwa New York,
my matchstick would be unnoticed.
kiberiti changu kisingeonekana.
These small places,
Haya maeneo madogo madogo
they help us. The little you do
yanatusaidia kwamba kile kidogo unachokifanya kinaonekana.
is discovered. The things I was doing in Malawi,
Vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya Malawi, kama ningekuwa Marekani visingetambulika.
if I was in America, they would not be recognized. But when I was doing programs in Malawi with children,
Nilipokuwa Malawi nikifanya program za watoto
and they were being recorded on Hope Channel, I was quickly noticed and taken to the general conference.
na zilikuwa zinarekodiwa kule Hope Channel, nikatambuliwa na mpaka nikapelekwa katika conference kuu.
A matchstick in a dark place becomes a big light.
Kiberiti katika giza linakuwa ni nuru kubwa.
There is advantage of having nothing,
Kuna faida ya kutokuwa navyo,
because you can make something out of nothing and be recognized.
kwa sababu unaweza ukatengeneza vitu kutokana na visivyokuwepo na ukatambulika.
Next, be recognized.
Na ukatambulika.
African child should know that it is not the color of the person or skin that constitutes personality or a person.
Mtoto wa Kiafrika inabidi atambue kwamba sio rangi ya ngozi yake inayomtambulisha yeye kumfanya awe mtu.
In USA, our kids were being teased a lot.
Kule Marekani watoto wetu walikuwa wanataniwa sana.
The school where they were, there were only 3 blacks.
Shule waliokuwa wanasomea kulikuwa kuna watoto weusi watatu tu.
The rest were white.
Wengine wote walikuwa ni wazungu.
And they were being teased and teased and teased and teased.
Na walikuwa wanataniwa, wanataniwa na kutaniwa na kutaniwa.
And we told them, we said, children, don't panic.
Nikawaambia watoto,
Don't panic. Just go in the class and prove to them that it's not the skin that matters.
msitaharuki. Nenda darasani na waonyeshe kwamba ngozi sio issue, ni akili.
It is the brain. Don't worry what they talk.
Usijali wanazungumza nini, wasikuvunje moyo.
Let them not demotivate you. Oh, my firstborn, our firstborn is the professor of mathematics and statistics at the university in Malawi now.
Na mtoto wangu sasa wa kwanza ni profesa wa hesabu katika chuo kikuu cha Malawi.
The one who was being laughed at, you are black and nothing.
Huyu ambaye alikuwa anamcheka kwamba ni mweusi na si kitu.
Our second born is a pastor.
Mtoto wetu wa pili yeye ni mchungaji.
Even as we speak now, him and his wife and these kids, they're on their way to Lusaka to go and conduct youth meetings there.
Na hata ninavyoongea sasa wameenda kuendesha mikutano ya vijana kule Lusaka tunavyoongea sasa.
Next. Next. That's our family.
Hiyo ndo familia yetu.
The one on the left, that's the mathematician.
Huyo wa kushoto ndo profesa wa hesabu.
The one on the right, as you look, that's the pastor.
Huyo wa kulia ndiye mchungaji.
That's my wife and I.
Huyo ni mke wangu na mimi.
We told them, it doesn't matter what is said about you.
Tuliwaambia watoto, haijalishi nini kinazungumzwa juu yako, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unaweza kufanikiwa.
You are made in the image of God. You can succeed. Next, next, my friend. Now, here's my firstborn.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
I think he was telling me that he has seen him on Hope Channel.
Yes, nimemwona kwenye, nilikuwa namwambia kwamba nimemwona sana kwenye Hope Channel.
He says, I also play piano. That's what that was saying.
Yeah, tunapiga piano pamoja.
The same whites who were laughing at him, now he's playing same piano with the whites. Whites are there, he's there, doing the very same thing.
Hawa wazungu waliokuwa wanamcheka, sasa yeye anapiga piano na wazungu wamekaa hapo pembeni.
There is nothing inferior about us.
Hakuna kitu chochote hafifu juu yetu.
We have to change the rhetoric, the way we speak to our children.
Tuna lazima tubadilishe maneno tunayozungumza kwa watoto wetu.
Let's not appear inferior. Next.
Tusikubali kuambia kwamba sisi ni hafifu.
There's one point I want to, next.
I just want to say something here. You know, there is nothing. If, okay, no, okay, no, okay, my time. Let's go, go, go. Let's go, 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 let's go. There's something. My time is gone. My time is gone. Let's go. My time is gone. Let's go. Let's okay. Okay. Let's go. Let's go. Just go back here. You know, I've gone to the African child should really know that the world is borrowing our culture for their own advantage.
Watoto wa Kiafrika wanatakiwa wajue kwamba dunia inaazima tamaduni zetu kwa faida zake.
For example, the book by Hillary Clinton.
Kwa mfano, kwamba Hillary Clinton anaandika kitabu,
He says, it takes a village and other lessons children teach us.
inachukua kijiji na mafundisho mengine watoto wanaotufundisha.
It takes a village.
Inachukua kijiji.
This is not an African, this is not an American concept.
Hii sio dhana ya Kimarekani.
And Hillary, she has sold millions using this title.
Na Hillary Clinton ameuza hichi kitabu akiuza kwa mamilioni, lakini amechukua dhana ya Kiafrika.
Millions of books. Americans live as individuals. Americans live as individuals.
Wamarekani hawaishi katika vijiji, wanaishi mtu mmoja mmoja.
And here we are trying to borrow the American culture. No, friends.
No. Na sisi hapa Afrika bahati mbaya tunajaribu kuazima tamaduni za Wamarekani.
They're going to stop me now.
Wanaenda kunisimamisha sasa.
The movie Coming to America,
Ile movie mnaikumbuka tuliangalia zamani ya Coming to America.
Lion King.
Movie kama Lion King.
These are based on African concepts,
Hizi movie zote zimejengwa juu ya dhana za Kiafrika, tamaduni za Kiafrika.
African culture. But they have ripped millions out of it.
Lakini watu wamejitajirisha sana kutokana na hii.
But here we are embarrassed with our own thing.
Lakini sisi wenyewe tunaona aibu juu ya vitu vyetu.
Kind of very, very painful.
Inauma sana.
Songwriter Paul Simon,
Paul Simon ambaye ni mwandishi
his seventh solo album known as Graceland,
ana wimbo wake ambao albamu yake ya 7 ambayo inaitwa Graceland.
using African music, he sold 16 million copies, the best of all his recordings.
Anatumia miziki ya Kiafrika. Aliuza nakala milioni 16. Ni kubwa kuliko nakala zote alizouza kwenye album zake zilizotangulia.
Made millions on African music.
Ametengeneza mamilioni kwa kutumia miziki ya Kiafrika.
Fashion designers are using African things.
Hata wale wana mitindo wanatumia mambo ya Kiafrika.
Mark Zuckerberg in 2016, no, let him start here.
Mark Zuckerberg mwaka 2016
In 2016, this guy, he went to Nigeria,
alienda Nigeria na Kenya.
Lagos, Kenya.
Alienda Nigeria na Kenya.
In Nigeria, he invested $24 million
Kule Nigeria akawekeza dola za Kimarekani milioni 24
in a Nigerian company
katika kampuni ya Kinigeria
that they should develop for him software for him to use for his things out there.
ili wamtengenezee software ambazo atazitumia katika kampuni yake.
He's coming to use the African brain
Anatumia akili za Waafrika hapa
to make money for himself, investing $24 million.
ili kujitajirisha yeye mwenyewe. Milioni 24 za dola za Kimarekani.
My dear friends, we have something to offer to the world.
Wapendwa, sisi tunayo mambo mengi ya kupatia ulimwengu huu.
We need to change our rhetoric.
Inabidi tubadilishe namna tunavyozungumza.
We need to inspire our children.
Inabidi tuwavuvie vijana wetu.
We need to redeem the self-esteem of the African child.
Inabidi tukomboe ile hali ya kujithamini ya mtoto wa Kiafrika.
The same Zuckerberg.
Huyu huyu Zuckerberg,
In fact, below there, I've got the footnotes. You can get the notes here.
unaweza ukapata hizi nukuu baadaye.
He came to Kenya to try to buy the M-Pesa.
Amekuja Kenya hapa akajaribu kununua M-Pesa.
I think he offered them $1 billion. You go and verify, $1 billion.
Alijaribu kuwapa bilioni dola za Kimarekani bilioni 1.
The Kenyan guys refused.
Lakini Wakenya wakakataa.
They said, stay with your billion.
Wakakataa
Because we know that once you buy it, you are going to make more money.
wakasema kwamba tunajua kwamba ukinunua utatengeneza hela nyingi zaidi.
We are going to make our billion for ourselves. They refused to be bought.
Wakasema bora sisi tujitajirishe sisi. Wakakataa kununuliwa Wakenya.
They refused.
Wakagoma.
You know what?
Unajua
Africa can offer a lot to the world.
Waafrika tunaweza tukatoa vingi duniani.
We just need to change the thinking of our children.
Tunapaswa tu kubadilisha na tubadilishe akili za watoto wetu.
The point I'm driving is that we as Africans, we are sitting on gold.
Niseme tu kwamba sisi Waafrika tumekalia dhahabu.
We need just to change our way of thinking.
Tunahitaji kubadilisha namna tunavyofikiri.
Don't depend on thinking outside the box.
Usitegemee kufikiria tu haya mambo ya kusema kufikiria nje ya box.
Learn to think without the box.
Lazima tufikirie bila box.
Originality.
Tufikirie kwa uhalisia wetu.
Let our kids hear the voice of Samuel, not the voice of Cain.
Watoto wetu wasikie sauti ya Samueli na sio ya Kaini.
Let's change our children.
Tubadilishe watoto wetu.
Thus far, the Lord has helped us.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
This means that the journey continues.
Hii inamaanisha kwamba safari inaendelea.
But thus far, He has helped us.
Lakini hata sasa ametusaidia.
What kind of voice are you going to be to the next generation?
Wewe utakuwa ni sauti ya namna gani kwa kizazi kinachofuata?
Are you going to be the voice of Cain or the voice of Samuel?
Je, utakuwa ni sauti ya Kaini au sauti ya Samueli?
It is the voice of Samuel that will help our next generation to overcome the Philistines.
Ni sauti ya Samueli itakayosaidia kizazi kinachofuata ili kuweza kukabiliana na Wafilisti.
Our children will continue, will encounter
Watoto wetu wataendelea, watapambana,
as they journey overcoming all kinds of Philistines as the journey continues.
watapambana na Wafilisti wa kila aina wa safari yao inapoendelea.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God guide you.
Mungu awaongoze.
Let us redeem the self-esteem of the African child
Hebu tukaukomboe ile hali ya kujithamini ya mtoto wa Kiafrika
by changing our rhetoric.
kwa kubadilisha lugha yetu, kwa sababu kuna mengi ambayo ulimwengu unaweza kuyafahamu kutoka kwa mtoto wa Kiafrika.
Because there's a lot the world can know from the African child. May God bless you.
Mungu awabariki sana. Amina.
Shall we rise for prayer?
Tusimame tuombe.
Our loving and kind Father, what in heaven,
Baba yetu mwema uliye mbinguni,
take charge of the rest of the day.
tunaomba usimamie siku iliyobaki.
And thank you for the song.
Na tunakushukuru kwa wimbo.
Give me strength till the storm passes by.
Nipatie nguvu mpaka dhoruba itakapopita.
We meet lots of storms in this world.
Tunakutana dhoruba nyingi katika ulimwengu huu.
And thank you, Lord, for leading us thus far.
Lakini tunakushukuru kwa kuwa umetusaidia mpaka sasa.
But the journey continues.
Lakini safari inaendelea.
There will be many storms along the way.
Kutakuwa na dhoruba nyingi njiani.
Many Philistines overcome.
Wafilisti wengi wa kukabiliana nao.
We need you to walk with us.
Tunakuhitaji utembee pamoja nasi.
In Christ's name I pray.
Katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
Amen.